Na 24 hours, alafu upige na 2000, alafu niambie utakaa kwa hiyo oxygen miaka ngapi kama inakusaidia. Hata sisi wenyewe watu ndio huwa wanaenda wanaambia daktari, chomoa hiyo mashine, sababu unakuta mumefika 10 milioni na hii mtu hata haonekani kama iko dalili ya kupona. Unaambia daktari unaweza chomoa hiyo kitu. Nakwambia nikichomoa hii ataenda. Unamwambia wewe chomoa tu. Imagine sisi Mungu anatupea bure, anatupea hiyo hewa, anatupatia bure hiyo oxygen.
Amen.
Akikuuliza gharama ya oxygen yenye nilikupatia 70 years, hebu niambie.
Utaweza.
Sijui kama unaelewa, wakati mtu anakufanga hiyo kahewa kanatokaga tu alafu akarudi ndani. Akishatoa namna hiyo, unangojea apumue ingine, hakuna, hachukui. System haichukui, haivuruti. Hmm? Piga duru. Sasa sijui umeshawahi kuwa karibu na mtu anakufa? Eh? Najua mtu akitaka kukufa, hiyo hewa, unaona hiyo hewa inaendaga haraka. Eh? Unajua inaendaga speed sio kawaida. Alafu unasikiza? Napumua kweli, napumua kweli. Kumbe ya mwisho ilikuwa inajipanga vile itatoka yote. Ukipelekea daktari anakuambia oh, pole. Kila mtu atatoa hesabu ya. Wewe unatumia namna gani ile vitu Mungu amekupatia? Hii miguu inakupelekanga wapi? Hii mikono yako unatumia aje? Akili unaitumia aje? Inakusaidia kwa kazi ya Mungu ama inakusaidia kuharibu? Sijui kama unajua kuna watu wanajulikana. Wakiona anatokea wakasema, oh, mshene sasa ndio hiyo inaingia. Naelewa kweli? Yeye akiingia hakuna kitu kingine. Anaingia na kwanza vichi. Imagine ametoka kwake tu kuja kuleta mfitina. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka kusema hivi. Please, usiwalaumu watu wengine, ukabiliane na hali yako. Sawa sawa? Eh? Usijaribu, unajua msilaumu church. Unajua zingine mtasema oh, mimi niko namna hii sababu ya kanisa. Hata watu wengine wanaweza kuambia ile kanisa ulienda linafanya uwe na shida. Usilaumu kanisa my friend, kanisa haina mambo yoyote kuhusiana na mambo yako. Usilaumu Mungu. Mungu hana mambo yote kuhusiana na hali yako. Usilaumu bwana yako, usilaumu bibi yako. Usiseme oh, usilaumu watoto. Usilaumu jirani, usilaumu jirani. Nza mamundize nozi kusokoni utawati mukere wakohenza nana yuyu ya jirani mbula kuguliza da mukere uyu mba. Ah. Ati unajua watoto wangu hawasomi sababu usilaumu mtu, angalia ni nini wewe unaweza fanya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usilaumu watu. Usiseme sijafaulu ati kwa sababu mimi mahali nilizaliwa. Usilaumu mahali ulizaliwa. Wazazi wako wako sawa kabisa kukuzaa, hawana shida.
Angalie shida ni nini. Ukiona unalaumu watu, wewe ndio uko na shida. Umekataa kukubali ukweli. Ukubali mimi niko na shida. Ukubali mambo yangu hayaendi sawa sawa, mimi ndio nachangia. Hata iko watu hapa, niseme sijui kama wako hapa, lakini wanaweza kuwa. Unaweza kuwa na watu hapa. Anakataa kufuga kuku, ati mwewe atapeleka kifara, analaumu mwewe na hata kuku yenyewe hajafuga. Unajua dawa ya hiyo? Ha? Ukifuga kuku right, ukifuga kuku na hutaki mwewe achukue kifaranga. Unasikia kweli? Unachukua kwanza kuku akitaga mayai, ile yai ya kwanza unaleta chai. Alafu kabla yalalie unahesabu hiyo mayai ni ngapi? 15. Mayai 15, toa mayai mbili, leta cha. Ambie Mungu hii ni ya ile imebaki ziaguliwe zote. Alafu zinaaguliwa zote. Alafu zikishaaguliwa hivi unakaa unasema zimeaguliwa ngapi? 13. Unasema vifaranga mbili hapa itaenda church, lakini nataka ikuwe kubwa. Mungu mwewe asiguse hii. Na mwewe akiangalia akiwa mbinguni anaambiwa ile boma usitembee. Mungu atakuchungia ama hatakuchungia? Unajua mama mwingine alienda kwa mganga, amsaidie. Alafu mganga alimuitisha white chameleon. Unajua chameleon? Ni nini? Kinyonga. Alimuitisha kinyonga ya white. Iko kinyonga ya white?
Toka
Yeah?
ngumu kupata.
Hata ukiipata ikiwa white, kitambo ifike kwa mganga itakuwa bado iko white.
Ina change ina change color.
Yeah? Yaani mganga alikuwa anaitisha impossible, anaitisha ile kitu haiwezekani. Anajua vizuri kinyonga hawezi kukua na kala moja ya white. Alafu anaitisha hiyo kinyonga. Alafu huyu mama akamuuliza, sasa nitatoa wapi? Akamwambia ukileta pesa nitakununulia kinyonga ya white. Ukienda uitishwe ng'ombe ya bluu, utapeleka? Sababu zile kara Mungu alipea ng'ombe hakuwahi tengeneza ya bluu, lakini mganga anaweza kukuambia, oh, nimeangalia mambo yako, shida yako inaweza isha kama utaleta ng'ombe ya bluu. Unajaribu kufikiria ng'ombe ya bluu inakuwaga wapi? Anakuambia hizo ni ng'ombe za huko ng'ambo, wewe huwezi pata. Na ng'ombe hiyo moja wanauza 350,000. Na hiyo nitatatua shida yako. Utatafuta pesa ama hutatafuta?
Utatafuta.
Mungu ni mzuri sana. Mungu hana viwango yoyote. Mungu anatakanga tu watu watii neno lake awabariki.
Amen.
Sawa sawa. Yes. Mungu ukitii tu neno lake, utii sauti yake, ufanye vile Mungu anataka, Mungu anakufungulia baraka. Mungu awabariki sana. Nimesema Mungu awabariki.
Amen.
Sasa karibu. Poleni, najua huwa mnatoka mapema, nimekula masaa yenu kidogo. Ninakuanga tuna shida ya maneno mingi kwa mdomo. Sasa si mnisamehe tu. Mmekubali kunisamehea?
Yes, Silas anaongea. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Asante.
Nashukuru Mungu kwa sababu niliwacha aongee.